Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 5 mwezi Februari mwaka 2025, yani siku ya Jumatano, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa KMC Complex majira ya saa 10:15 jioni, ambapo kuelekea katika mchezo huu Yanga ndiye ambaye atakwenda kuwa mwenyeji katika mchezo huu. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya soka Yanga kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya pili, klabu ya soka Yanga Sports Club wakiwa wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 14, huku Yanga Sports Club wakipoteza michezo miwili pekee, wakifunga mabao 36. Yanga ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi katika ligi kuu ya NBC, huku wao wakiruhusu mabao 6 wakiwa na alama 42 katika nafasi ya pili. Lakini Young Africans ama timu ya wananchi wanakwenda kukutana na KenGold ambao wao wanaburuza mkia. KenGold wapo katika nafasi ya 16, ya ndio timu ambayo ipo katika nafasi ya mwisho wakiwa wamecheza mechi 16, wameshinda mchezo mmoja, wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo 12. KenGold wao wamefunga mabao 11 na wao kuruhusu mabao 29 wakiwa na alama 6 pekee zinazowafanya kuburuza mkia katika nafasi ya 16 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona KenGold ndio timu ambayo imeshinda michezo michache katika ligi kuu ya NBC wakishinda mchezo mmoja pekee. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mechi ambayo inakwenda kumkutanisha Giant dhidi ya KenGold. Lakini kumbuka kwa upande mwingine head to head, historia inaonyesha KenGold na klabu ya soka Yanga Sports Club wamekutana mara mbili. Katika mara mbili ambazo wamekutana, Yanga Sports Club ameshinda mara zote, yani Yanga dhidi ya KenGold ni ushindi 100%. Kwa ni mechi ambayo kwa upande mwingine ina base upande mmoja. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya KenGold? Like video yetu, alafu sasa twende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya KenGold, kwa sababu kwa upande mwingine kufanya vizuri kwa Yanga ni furaha kwa baadhi ya wananchi wa Tanzania na wengine ambao wanashabikia klabu ya soka Yanga nje ya Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya KenGold, basi fahamu mtaalam si Abramovich ambaye mpaka sasa kunako ligi kuu ya NBC ameshinda michezo 6 mfululizo, basi kwa upande mwingine ameweza kutangaza hadharani kikosi chake ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya KenGold. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 ni Shadrack Isaka Boka. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark, huku center back namba 5 Ibrahim Hamadi Bacca. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Duke Abuya, huku winga namba 7 akienda kuanza Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kuanza Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Yanga ni Prince Mpumelelo Dube. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama Pacome Zouzoua, profesa huyu miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi Yanga Sports Club, huku winga nambari 11 akienda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club ambacho kinatarajia kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KenGold. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi cha Yanga Sports Club? Je, kwa upande wako wewe unaiona Young Africans ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.